Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuangazia hayo maoni ya watazamaji wetu kuhusiana na virusi vya CORONA ambavyo vimeendelea kuumiza vichwa vya wadau mbalimbali. Hii leo tunaangazia tahadhari za awali kabisa katika kujikinga na maambukizi haya, na tumemwalika Dr. Tumaini Haonga kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Daktari, karibu sana studio tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na namna ya kujikinga na hii CORONA. Na bahati mbaya siku hizi hatupeani mikono.
Asante sana.
Karibu sana daktari.
Asante sana.
Na pengine dalili za awali kabisa ambazo mtu anaweza akazitambua na kuanza kuhisi pengine nina CORONA ni zipi?
Dalili za awali kwa mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya CORONA ni pamoja na kuwa na homa kali ya ghafla ambayo joto linaweza likapanda zaidi ya nyuzi joto 38, lakini atakuwa na dalili nyingine ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mgonjwa yoyote mwenye ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo anaweza akawa anakohoa, anapiga chafya, anapata shida wakati wa kupumua, mbavu zinabana, anaishiwa pumzi. Hizo ndio dalili kubwa za huu ugonjwa wa COVID-19.
Na endapo mtu atajihisi hivyo, pengine ni hatua zipi anatakiwa kuzifuata kuanzia mathalan akiwa nyumbani ameanza kujihisi dalili hizo ulizotaja, hatua zipi anatakiwa kuchukua?
Hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara tu pale ambapo mtu anajihisi kuwa ana maambukizi ya virusi vya CORONA au kuwa na viashiria, jambo la kwanza ni huyu mtu kuweza kutoa taarifa ili timu ya wataalamu iweze kufanya taratibu na kumwanzishia sehemu ya matibabu na vile vile kuchukua sampuli. Lakini ni muhimu huyu ambaye amejihisi au wale walio karibu naye waweze kujitenga naye ili kuepuka uwezekano wa maambukizi zaidi kutoka kwa huyu ambaye ana virusi kwenda kwa wale ambao walio karibu naye, kwa sababu huu ugonjwa unaweza kutoka kwa yule ambaye ana virusi kwenda kwa mtu mwingine endapo utakuwa karibu naye kwa umbali usiozidi mita 1 kuelekea 2, na endapo wakati ukiwa naye karibu akaweza kukohoa, kupiga chafya, kwa hiyo yale majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa yatakufikia moja kwa moja kutoka kwake kuja kwako. Na njia nyingine ni pale ambapo kuna kugusana kwa moja kwa moja. Kwa mfano kama yeye alikuwa ameshajigusa maeneo ya uso, pua na mdomo, kwa hiyo vimelea vile hivi virusi vya CORONA vinaweza vikawa vipo kwenye mikono yake. Kwa kama utagusana naye moja kwa moja au utagusa kitu ambacho na yeye alikuwa amekigusa kabla yako, unaweza kupata maambukizi. Kwa sasa jambo la kwanza ni pale ambapo unajihisi uweze kutoa taarifa kwa kutumia utaratibu ambao serikali imeweka kwa kupiga simu ya 199 au uende kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilicho karibu, ambapo wataalamu walioko pale wataweza kuchukua maelezo kwa maana ya historia na kuhusianisha kile unachoeleza na ugonjwa wa COVID-19. Wakiona una viashiria, basi watafanya taratibu stahiki, ikiwa ni pamoja na kuanza utaratibu wa kuchukua sampuli.
Tunafahamu jamii zetu za Kiafrika tunaishi familia kidogo ni kubwa, naita extended family. Sasa mtu akipata hizo dalili ambazo umekwisha zieleza, kule kujitenga kwake ni hatua zipi unafanya? Ni unajifungia chumbani wakati ukisubiri labda msaada wa kufikishwa katika kituo cha afya ama namna gani, ama kuambia wengine mnaoishi nao wasikusogelea ama watoke kabisa ndani ya nyumba ile?
Asante sana. Pamoja na kwamba tumetaja hizi dalili za ugonjwa wa COVID-19, lakini ni muhimu huyu atakayeonyesha dalili awe pia alikuwa na viashiria vya huu ugonjwa, au alitoka kwenye eneo linaloripoti ugonjwa, kumhudumia mtu mwenye ugonjwa au kukaa karibu na mtu aliyethibitishwa. Kwa hiyo endapo ataonyesha dalili akiwa mazingira ya nyumbani, jambo la kwanza ni yeye kujitenga au walio karibu naye waweze kujitenga kwa kuhakikisha kwamba wakati wanasubiri taratibu za kuchukua sampuli, huyu ambaye ana viashiria vya ugonjwa wa COVID-19 wanakaa naye kwa umbali ambao ni karibia au kuelekea mita 2. Na vile vile kama ni muda wa usiku na hawajaweza kumpeleka moja kwa moja kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, basi ni tunashauri huyu aweze kulala kwenye chumba cha peke yake, na kama wana uwezo basi wakati wanamtoa nyumbani kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, huyu muhisiwa aweze kuvaa barakoa ili kupunguza uwezekano wa yeye kuwaambukiza wale walio karibu naye, na ikiwezekana na wale wanaomhudumia vile vile waweze kuvaa barakoa.
Tumefahamishwa hapo awali na wataalamu mbalimbali wa afya kwamba kushika vitu, tuepuke kushika vitu, lakini vile vile virusi vinaweza kuwepo katika maeneo kama hayo. Na vipi kuhusu kupiga chafya ama kukohoa, virusi vinaweza vikaendelea kuwepo katika hewa kwa muda gani mathalan?
Asante sana. Kirusi kinapotoka kwa mtu ambaye tayari ana virusi vya CORONA, kwa njia ya moja kwa moja kinaweza kutolewa wakati mtu anakohoa au kupiga chafya, na ili yule ambaye anaweza kaambukizwa apate moja kwa moja kupitia njia ya hewa, yule mtu anatakiwa kuwa umbali ambao ni chini ya mita 1 kuelekea 2. Kwa hiyo umbali huu niliopo mimi na wewe umezidi mita 2.
Kwa hiyo tuko salama hapa daktari.
Tuko salama. Hata kama mimi ningekuwa na maambukizi nikakohoa nikapiga chafya, hautapata moja kwa moja kwa sababu tupo umbali ambao hawezi kuruhusu kile kirusi kuhama kwangu kufika kwako moja kwa moja. Kitakuwa kimeshatoka eneo nilipo kwenda kwenye mazingira ya ardhi. Na kwa kuzungumzia kwamba kitakaa muda gani hewani, bado ushahidi wa kisayansi wa kusema moja kwa moja kwamba kinadumu kwa kipindi gani hewani haujajengwa. Lakini kwenye maeneo kama kwenye uso mgumu, kama kwenye nguo, kwenye maeneo yenye unyevunyevu, kwenye vyuma, kinaweza kikakaa kwa karibia masaa 9 mpaka 12. Lakini ushahidi wa kwamba kitadumu muda gani hewani, kwa sababu pia hakikai hewani kwa maana ya kwamba kitakaa mazingira kama haya kisishuke chini. Baada ukikitoa hivi hakitaendelea kutembea kwenye mazingira ya hewa, badala yake kitakuwa kimedondoka chini.
Asante sana. Tutarejea kuzungumza na Dr. Tumaini Haonga kutoka kitengo cha elimu kwa afya, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa sasa mkaribishe Mr. Names Movande Muhando kwa ajili ya kutufahamisha kwa kifupi ambaye atakuwepo kwenye Jaramba. Bwana, karibu sana wakati leo tukusalimia.
Na mimi niko mbali kidogo.
Mbali sahihi kabisa. Tuna nini kwenye Jaramba?
Kuna mambo mengi sana. Tutaanzia timu ya taifa Tanzania imepanda kwenye viwango vya shirikisho la soka duniani FIFA kutoka namba 139 hadi 134, lakini ni ya 4 kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Swali la kujiuliza, imepandaje viwango kati ya kucheza mechi yoyote? Hilo wanajua FIFA. Msimbazi, wakuu wa klabu ya Simba wanasema hakuna matatizo yoyote ya kimaslahi baina ya wakuu wa klabu hiyo na mwekezaji kwenye klabu hiyo Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo. Siku za hivi karibuni kumetokea maneno ya hapa na pale, wakuu wa klabu ya Simba walijitokeza hadharani na kuwaambia wana Simba wasiwe na shaka, kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. John Obi Mikel, nahodha zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles, aliwika sana barani Ulaya akiwa na klabu ya Chelsea pale London, England. Aliachana na klabu yake ya Uturuki, sasa timu ya Botafogo ya Brazil inamhitaji akasukume kandanda nchini Brazil. Anakubali ofa hiyo, ameipokea, lakini bado hajafanya maamuzi. Unamkumbuka Mikel Obi wewe?
Namkumbuka sana na sikutarajia kwamba angeitwa kwenda kucheza. Ni soka kulipwa hii bila shaka.
Soka kulipwa. Na ukumbuke jua linazama.
Naam, ni kweli.
Niliingia kuzama.
Mara nyingi watu tunaona kwenda Marekani ama China, lakini
Yeye anaenda kuzamia Brazil.
anakwenda Brazil, mahali ambako ndiko wachezaji wengi zaidi wanakotoka Amerika Kusini.
Huwezi jua, ndio mshiko mkubwa.
Asante sana Evans Mwando, utapata kwa kina kufahamu hayo yaliyojiri katika Jaramba hapo baadaye.
Okay, fresh.
Naam, Dr. Haonga, tumeona hata michezo hii imesitishwa hivi sasa kutokana na sakata hili la CORONA. Kwa tathmini yenu, kwa kifupi kabisa, elimu imewafikia walengwa kama mlivyotarajia?
Asante sana. Kwa kweli tumeona mwitikio mkubwa sana wa wananchi kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Kwa mfano, ukiangalia jambo moja la kusisitiza kunawa mikono mara kwa mara, utaona kwenye maeneo mbalimbali mitaani na hata vijijini kuna vyombo ambavyo mtu anaweza kanawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Hii inaonyesha mwitikio mkubwa. Kwa hiyo watu wamepata elimu na wamekubali kubadili mitindo yao ya kawaida ya maisha ili kufanya mambo ambayo yatapunguza kasi ya kuenea kwa huu ugonjwa. Na vile vile tunaona hata ongezeko la idadi ya visa kwa nchi yetu ni dogo sana, kwa sababu pia watu wanazidi kuchukua tahadhari kwa kufuata yale maelekezo ambayo wanapewa. Nimezungumzia swala la michezo, hili linaingia kwenye kundi la mikusanyiko. Njia mojawapo ya kuepusha uwezekano wa maambukizi ya virusi vya CORONA kuenea kwa kasi ni kuepuka mikusanyiko, ambayo sasa kwenye mikusanyiko ukipata mmoja ambaye ana maambukizi, Kuna urahisi wa yeye kuwaambukiza wengine walio karibu naye.
Asante Dr. Tumaini Haonga, tutarejea kuzungumza nawe kwa kina katika awamu ya pili ya TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.